Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu linazungumzia utafiti wa kupinga rushwa ngono na udhalilishaji wa kijinsia ndani ya vyombo vya habari uliofanywa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kwa kushirikiana na shirika la International Media Support IMS. Utafiti huu wa kupinga rushwa ngono na udhalilishaji wa kijinsia katika vyombo vya habari uliweza kushirikisha vyombo vya habari 22 na wadau wa habari 137 kutoka mikoa mitano Tanzania bara na visiwani. Lengo ni kutaka kufahamu hali ya udhalilishaji wa kijinsia na masuala ya kijinsia yako vipi ndani ya vyombo vya habari. Na katika utafiti huu wengi wakakiri tatizo la udhalilishaji wa kijinsia na masuala ya rushwa ngono bado yapo. Mimi naitwa Kulthum Ali, karibu. Wakati TAMWA ikiadhimisha miaka 36 ya kuanzishwa kwake, leo wanaTAMWA wakaamua kufanya tathmini kuhusu masuala mazima ya udhalilishaji wa kijinsia na rushwa ngono ndani ya vyombo vya habari. Wengi wakathibitisha tatizo bado lipo.
Hali ya unyanyasaji wa kijinsia katika vyombo vya habari ambayo kuna unyanyasaji wa kingono lakini pia na rushwa ya ngono ambayo TAMWA kwa sauti kubwa tumekuwa tukiikemea, kwani tunadhani ndiyo sababu ya kukosa waandishi weledi, lakini pia waandishi wa kutosha wanawake katika vyombo vya habari, lakini pia kubwa zaidi ama kwa uono mkubwa zaidi kukosa maudhui ya jinsia katika nchi na katika jamii. Ikumbukwe kwamba Tanzania tumeridhia yale malengo endelevu ya dunia ya Umoja wa Mataifa, ambako lengo la 5 ambalo pia ni muhimili wa malengo yote 17 la usawa wa jinsia, manake hiyo ndio rasilimali watu. Kama haiko sawa, hatuwezi tukayatimiza yale malengo yote.
Kwa mapana kabisa, ukiangalia rushwa ngono ni kikwazo kikubwa sana kinachomfanya mwanamke kutokufikia ngazi za ndoto zake. Tumefanya tafiti mbalimbali pamoja na TAKUKURU kwenye vyuo vikuu kama vitano hivi nchini, imeonyesha kwamba rushwa ngono ni kikwazo kikubwa sana kwa wanawake wanafunzi, wasichana wanafunzi kufikia kufaulu kwenye ufaulu, lakini kuishi maisha ya wasiwasi vyuoni. Na changamoto hiyo hiyo kwenye maeneo ya vyumba vya habari, lakini vyuo vya uandishi wa habari. Sasa TAMWA kwa sababu ni mbobevu kwenye haki za wanawake kwenye mambo ya habari, walifanya tafiti kwenye eneo la habari wakagundua changamoto ni kubwa sana. Na changamoto mojawapo inayoletwa na au tatizo linaloletwa na rushwa ngono ni kufifisha ndoto ya mwanamke, lakini kushusha mchango wa mwanamke kiuchumi kwenye taifa hili, kwa sababu kama utapokea rushwa ngono utamweka kiongozi ambaye asiyestahili na hivyo kufifisha maendeleo mbalimbali ya kijamii. Lakini inaua, inadhalilisha, inakunyang'anya utu wako. Pia kuna mauaji, watu wanajinyonga kwa sababu ya kufanyiwa vitendo vya ukatili, hasa madhila ya rushwa ngono.
Katika wale waliohojiwa, zaidi ya 70% walikiri, walisema kwamba wao wameshawahi kupitia unyanyasaji wa kingono. Hayo matukio yamewakuta. Kwa hiyo ukiangalia kama ni zaidi ya 70%, maanake tatizo bado ni kubwa na tunahitaji kuendelea kulifanyia kazi. Na namna ya kulifanyia kazi tatizo kama hili, kuna njia mbalimbali, lakini ya kwanza ni watu waelewe maana ya unyanyasaji wa kingono na rushwa ya ngono, maana yake ni nini, wajue ili wajiepushe, wale ambao ni watendaji wa tukio hilo na wale ambao wanafanyiwa tu. Lakini ya pili ni mafunzo kwa wale ambao wana nafasi ya kuleta mabadiliko, mabadiliko ambayo yanaweza yakapunguza hii rushwa ya ngono. Ni mabadiliko kwenye mfumo wa uongozi, kuhakikisha kwamba sera zipo kwenye vyombo vya habari, watu wanajua kwamba hili tatizo nikikutana nalo ninaweza nikaliripoti na nikiliripoti litafanyiwa kazi. Watu wakishajua kwamba hili swala limevaliwa njuga na uongozi, hawawezi wakaendelea kutenda. Wakielewa maana yake ni nini na wakijua kwamba nikitenda hivi nitachukuliwa hatua, basi hawataendelea kutenda. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya hatua, lakini hatua nyingine ni kwamba kwenye jamii yetu bado Hatujafikia ule usawa wa kijinsia. Kwa hiyo hakuna uwiano kwenye masuala ya
Gender balance.
Yes, gender balance, lakini power pia tuseme. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba unakuta kwamba mwanamke akiingia kwenye chombo cha habari anakutana na wahariri, mameneja wote ni wanaume, na kama hao ni viongozi ambao wamekosa maadili, maana yake tayari wengine watatumia mianya hiyo kama kumtaka atoe rushwa ya ngono ili apate nafasi fulani ndani ya chombo. Kwa hiyo mabadiliko yanahitaji kuanza nyuma, sio tu kwenye chombo, yanahitaji kurudi nyuma, kuangalia mifumo gani inayowaandaa wanawake kuwa viongozi, sio tu kwenye vyombo vya habari, kwenye jamii pia, lakini pia fursa za elimu kwa wanawake, kwa sababu basi kwa namna hiyo tutawajengea uwezo. Vyote hivyo ni namna mbalimbali ya kutatua hili tatizo.
Mimi nimeanza toka nikiwa mdogo mwandishi. Kwa hiyo ndio nilikuwa nasikia wenzangu wakilalamika kwamba stori zao haziwezi kutoka mpaka watembee na mhariri, vitu kama hivyo, hizo tuhuma zipo. Lakini kwa upande wangu mimi nasema kama mwanamke mwenyewe utakuwa jasiri, utakuwa mchapakazi, kazi yako kaandika vizuri, ili swala sidhani kama litachukua nafasi kwenye vyumba vya habari.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Akizungumza kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama akakiri bado kuna mfumo dume unaoendelea kuzorotesha maendeleo ya wanawake nchini katika maeneo ya makazi na maeneo mengine ndani ya jamii.
Swala la jinsia ni swala la mahusiano ya kujenga mifumo yenye kuleta maendeleo kati ya jinsi ngapi? Mbili, jinsi ya ke na jinsi ya me. Lakini na sisi wanawake, na namshukuru sana Bi Leila, anasema tunaposema vunja mfumo dume, tuhakikishe si kwamba tunakwenda kuvunja heshima kwa wanaume. Hapo pia sisi wanawake lazima tukubali pana matatizo. Watu wanajisahau, wanafikiri masuala ya usawa wa jinsia sasa ni kwenda kupambana na wanaume. Hapana. Ziko mila, desturi, sheria, taratibu na miongozo inayotutaka tuletwe pamoja kama wanawake, lakini ajenda yetu kuu ikiwa ni mfumo imara wa kuleta maendeleo na kutusogeza kwenda mbele zaidi. Na najua mama zangu hapa jambo hilo wamelihubiri sana na ningependa tulitambue.
Hata hivyo, hakusita kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kuboresha sera na sheria zake za kulinda haki za wanawake na watoto ili kukidhi mahitaji ya masuala ya kijinsia na kulinda ustawi wa mwanamke.
Unajua tuna program nyingi za TAMWA tunafanya na wanawake, lakini mmesema hapa tumetengeneza mpango mkakati mpya wa miaka 5. Nikuombe tu Dr. Rose, nadhani mpango huo mngeushirikisha kwa kwenda kuwapa semina maalum wabunge wanawake. Mnatakiwa kuwa na sauti ya watu ndani ya bunge. Kule ndo tuko watunga sera na watunga sheria. Tulifanikiwa kuja na SOSPA, lakini nadhani tunatakiwa kureview SOSPA kama kwa sasa inaendana na wakati tulionao. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kufanya kazi kwa karibu na wenzetu ambao ni waheshimiwa wabunge, na dada Shani Raymond, naomba niwahakikishie yeye na wabunge wanawake wanafanya kazi nzuri sana bungeni.
Kwa taarifa zaidi za kitaifa na kimataifa, fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, X na Facebook.
TSN ni zaidi ya habari.